Karibu katika ulimwengu mwingine tena wa leo katika historia, lakini nataka nikuambie jambo la msingi. Ukiwa unapenda kuvaa saa mkononi, basi jifunze pia kufika kwa wakati katika eneo lako muhimu. Hili ni jambo la kukumbuka wakati wote. Tarehe 23 Juni ya mwaka 1894, kamati ya kuandaa mashindano ya Olimpiki ya kimataifa iliundwa. Hili linakumbukwa miaka 127 leo hii. Kwa mara ya kwanza kamati hiyo iliwekwa hadharani. Kamati hii ya kuandaa mashindano haya ya kimataifa ya Olimpiki iliundwa chini ya uongozi wa Mfaransa Pierre de Coubertin. Kamati hiyo ambayo makao yake makuu yalipatikana huko nchini Uswisi iliendelea kuandaa mashindano hayo mpaka hii leo na kuleta hamasa kubwa, ushiriki mkubwa, lakini pia ushindani mkubwa kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine. Nataka nikukumbushe pia mkutano wa kwanza wa wajumbe ambao uliwaleta pamoja zaidi ya wajumbe 2000 huko mjini Paris. Pia ulitumiwa kuamua namna ya kuweza kuendesha mashindano haya kwa maana ya kanuni za msingi za mashindano yenyewe kila siku. Mashindano haya ya kwanza rasmi ya Olimpiki yalifanyika miaka miwili baada ya mkutano huo katika mwaka wa 1896. Leo ni miaka 127. Kumbukizi hii inatupeleka juu ya kamati ambayo iliundwa kuandaa mashindano ya Olimpiki kimataifa huko Uswisi Juni 23 ya mwaka 1894. Kila laheri mashindano ya Olimpiki, na nasi Tanzania tutapeleka wachezaji wetu katika mashindano mbalimbali kwenye eneo hilo.